Yesu alipopita jangwani, alikutana na Ibilisi shetani. Ibilisi akamjaribu Masia, akamwambia kama wewe unaweza, liamuru hili jiwe ligeuke mkate. Mfalme wa amani akajibu na yeye, binadamu atoishi kwa mkate peke yake. Na mimi nafuata nyayo za Yesu, uhakika ninao kwenda mbinguni. Bwana Yesu kasema tusidanganyike, mimi niko na Yesu, mimi niko na Yesu, mimi niko na Yesu, mimi niko na Yesu, nasema mimi niko na Yesu.
Sidanganyiki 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 Sidanganyiki.
Habari vinatangaza juu ya ukimwi, hauna tiba hauna dawa, tujiepushe na ukimwi. Hata vyombo vya habari vinatangaza juu ya ukimwi, hauna tiba hauna dawa, tujiepushe na ukimwi. Ukimwi ni ugonjwa tena hatari sana, watu wote tujihadhari, unaangamiza taifa. Ukimwi ni ugonjwa.
Bwana wetu Yesu ametueleza, msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atachovuna. Neno lake Mungu naling'ang'ania. Haleluya. Nasema hivi, shetani, mimi
Sidanganyiki.
Sana nikikaa na kuwaza machozi yananitoka na baki na jina mia, machozi yananitoka kweli gonjwa la dunia. Machozi yananitoka inaniuma sana nikikaa na kuwaza machozi yananitoka na baki na jina mia, machozi yananitoka kweli gonjwa la dunia. Machozi yananitoka inaniuma sana nikikaa na kuwaza machozi yananitoka na baki na jina mia, machozi yananitoka kweli gonjwa la dunia. Machozi yananitoka.
Ukimwi Tanzania umekithiri na watu wanashindwa kutumia zao akili. Sisi wasanii twajaribu kuelimisha, hatumaanishi wengine wameshindwa kuelimisha.
niko na Yesu, mimi niko na Yesu.
Sidanganyiki
Nasema mimi niko na Yesu, mimi niko na Yesu,
Sidanganyiki Sidanganyiki Sidanganyiki
niko na Yesu, mimi niko na Yesu.
Sidanganyiki Sidanganyiki.
Huyo pepo jamani, huyo pepo, huyo pepo, nasema huyo pepo wa umasikini jamani, huyo pepo, huyo pepo, nasema huyo pepo.
Ashindwe, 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 ashindwe.